Kibe anaiongea ukweli lakini hajui kusensa word yake tu. Watu wanapenda kuambiwa the way it is. Chukua Kibe mweke hapa hivi na uchukue celebrity yote ya Kenya mweke hapa hivi, Kibe anajaza kiwanja.
Mhm. Eh.
That is the reality.
Mideyah Digital Media, smart strategy, creative delivery.
Mungu anasaidia mama. Ukoje?
Niko salama pia.
Asante.
Aya, sasa tunaona Andrew Kibe alienda kwa live yake akasema atakuwa na show December na watu wataingia na 20,000 shillings.
Yes. Yes. Yes.
Sasa wewe unaonaje hiyo iko sawa ama kama msanii tu utamsupport tu iko sawa?
Kibe ako na following kubwa sana. We don't have to underestimate Kibe. Kibe ana following. Sai following yenye iko sahi kwenye mitandao ya kijamii ni following ya watu ambao wanaongea ukweli.
Mhm.
Kibe anaiongea ukweli lakini hajui kusensa word yake.
Yeah.
Na watu wanapenda hizo vitu.
Mhm.
Watu wanapenda kuambiwa the way it is. Na I can tell you, chukua Kibe mweke hapa hivi na uchukue celebrity yote ya Kenya mweke hapa hivi, Kibe anajaza kiwanja.
Mhm. Eh.
That is the reality, whether you like it or not. And we are the people that are dominating industry right now.
Mhm.
We have the great following yenye watu wanataka. Massive following kwa sababu people listen to us kama wanajua kuna kaukweli kako ndani.
Eh. Mhm.
So I'll tell you, Kibe ako na following kubwa.
Mhm.
Akiweka hata 30K watu watakuja.
Oh, so unasema Kibe anaongea tu ukweli, hata akitusi watu yeye ako tu sawa, anaongea ukweli.
No, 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 no. Kibe kitu makosa yenye anakosea ni kwa sababu words yenye anatumia.
Mhm.
Lakini ukimsikiza vizuri kama ni mtu wa busara na hekima utajua kwamba Kibe anaongea kitu ambayo anaonesha jamii, ananyosha jamii.
Mhm.
Anawaambia hizi upuzi wacheni, ABCD wacheni, and that is what we are doing.
Yeah.
It's only that what I'm doing personally, mimi naiweka lakini natumia busara kwa vile najua kuna watoto ambao wanaona pale nje na ni audience.
Mhm.
So iko tumesha take over bana. Industry hakuna mtu mwenye anasema following kubwa iko na sisi.
Mhm.
Hakuna bana, tuonesha msanii mwenye ako na following. Hakuna bana. We are taking over the industry. Na Mungu anatupenda siku zote kwa sababu wakati wote unaongea vitu zenye za ukweli, following inakuwa kubwa.
Mhm. Yeah.
Na ni juu tu unaona kama Mwijaku, unaona kama Baba Levo wako na following kubwa, they are doing endorsements kubwa sana.
Mhm. Yeah. Mhm.
Ni juu Kenya waja adapt kwa hizo. Now Kenya nao wameanza kuzoea polepole.
Mhm.
Na with time tuta take over.
Yeah.
You take it to the bank. Tunafanya ma endorsement kubwa sasa tuko na One Pay Credit wametu endorse, kuna betting companies wanatu approach kwa sababu jina imevuka paka border.
Mhm. Mm.
As we speak right now in Tanzania, mimi ni household name.
Oh, wow.
Yeah, show me an artist mwenye amevuka border apart from Khaligraph.
Mhm.
Yeah.
Mm.
So we are doing our best. Tunaenda vile tunaenda na tutazidi kuroroa vile tunaroroa.